Asante ndugu mtangazaji, ni kweli tuko hapa Mau katika mtanange huu ambao lengo lake lilikuwa ni kusaidia watoto wa yatima. Niwapongeze sana Zanzibar Hero na Zanzibar All Star pamoja na Zanzibar Hero Machakos kwa kuandaa timu hii ya hisani. Timu hizi za hisani tunasema tusizichukulie poa. Mumeona amsha ya watu ambao walijaa uwanjani. Niwapongeze sana ambao wameratibu zoezi hili, wamelifanya ndani ya muda mfupi, mwitikio umekuwa ni mkubwa. Tunapofanya timu kama hizi mara kwa mara, tunaamsha hamu ya wananchi wapenda michezo kuja katika viwanja. Hivi viwanja, miundombinu hii imejengwa na serikali ili itumike. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na hasa kwa kuwekeza zaidi katika kusaidia mayatima. Sote hapa ni wazazi, tunao watoto mayatima, kila mmoja kwa nafasi yake anasaidia, na hawa wana michezo wetu tumewaona hapa. Mastaa mbalimbali ambao wanachezea timu za taifa mbalimbali, Yanga wapo ambao wanachezea Azam, kina Mudathir walikuwepo, kina Selembe walikuwepo. Kwa kweli ni kitu kizuri, na leo kuelekea katika Eid al-Hajj wameiweka siku yetu kuwa nzuri na wananchi wamefurahi, na sote hapa uwanjani tumefurahi. Nange wametoka draw, kila goli ni moja moja tu, lakini magoli yote yalikuwa na ufundi. Mchezo alionyesha uwanjani ulikuwa na disiplini ya hali ya juu, hakukuwa na vitendo vya utovu wa nidhamu kihivo, na ndio maana mchezo umemaliza salamu salimini.
Hamasa la vijana unalizungumzia?
Katika mchezo wa leo, ni juzi tulikuwa katika mchezo wa Zahalife hapa kiwanja hichi cha Mau, tulikuwa katika michezo ambao wanavyuo walishiriki, walikuwa na vibe kubwa sana. Leo tulitarajia vibe kama lile liwepo. Nitoe wito kwa waandaaji wanapopanga timu kama hii, kwanza kuwafikia walengwa age group. Tunajua wanaopenda michezo sana ni vijana. Naamini tunapowapelekea taarifa sahihi kwa muda sahihi wa kutosha, uwanja huu ungalifurika. Timu hii iliyochezwa hapa ni timu ya kiwango ya kimataifa leo, lakini kwa sababu naamini taarifa zimekwenda muda mchache, ndio maana watu wamekuwa si wengi kama ambavyo tulitarajia.